Haleluya, atawale, mwambie Yesu atawale, atutawale sisi, mwambie Yesu atutawale. Haleluya, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale na nyumba zetu, atawale makazi yetu, mwambie Baba atutawale. Haleluya, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale Baba, mwambie Yesu atutawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale huduma zetu, atawale ndoa zetu, mwambie Baba atutawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale Baba, tutawale, mwambie Yesu atutawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atutawale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Nungishile na mama ngamitenda, lakini tu nimukanye mone ombe ubikana vikakecha vya ndumi ela nyechebele omu mweche ose ose nalwala nilamboka unge mweche ose ose wayo uline mupitali na nimushukuru Mungu oyo jwana olana nile makala na nile nzima na nishi Mungu byangena abe changiwe angiwe lungu.
Byose biunda. Shileta mwami na bale bose baimana ikanyahobe na bala bashaimana mwami o engele chihebo lumbaka bule njikanyibwa ta ule hunge inose ale ube Yesu Kristo hanu amanda na chuba lumbaka watenjile muchwe unile.
Mube mwinganane na ndulu ba mwinganenu. Na betu bali mwingana obe twapashikanya bikyaga byose mbikana bikakecha bili mutu etila. Na utowe mlungi mubasha na ukabele babo bose bali mukanya obe bubasha bwikanya wesuku chose mobe malamu. Na byose bibale musangana nebyo bibale mumona na bibashile mumona bikangwe na bichuterwe uchina la Yesu alembe na pelo anyati mungana lubunga lose itebile munyata ebwende bwende mungana bitulu nisengana niselela pelo tuchite anyomba kalubasha kwa jina la Yesu mmoja wetu naona vivyo. Amena.
Benuwe moi makala e. Tokuba elobonga emo batana e. Alembe, alembe. Tusimame. Tokuba elobonga e. Emo batana e.
Twaiona bendera yetu, twaiona, haleluya. Twaiona bendera yetu, twaiona, haleluya. Bwana wangu, twaiona bendera yetu, twaiona, haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen. Karibu ndugu, tukae kimya tusikilize kenye Roho anatutakia kwa siku ya leo. Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Neno, neno halitakoma, neno lake Bwana halitakoma, neno litahubiriwa pote duniani. Neno e, neno e, halitakoma, neno litahubiriwa pote duniani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeah, kinachopendeza ni kwamba uanze na mhubiri na umalize naye. Na pamoja muda wetu umeyoyoma, ni sisi wenyewe ambao tunaopoteza muda, kwa sababu tulikubaliana saa 4 tunaanza kuingia na saa 5 na kosa ibada inaanza. Hakuna chenye tutaenda kulaumu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Najua kwamba mimi si mgeni kwenu, mimi ni mtoto wenu, tena ni Mkristo miongoni mwa Wakristo wengine. Nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Yeah. Ninashukuru kupata kibali cha kuwa mbele za Bwana kwa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru pia watumishi ambao waliona vyema siku ya leo na mimi nisimame mbele za watakatifu wa Mungu kwa ajili ya kuongea neno lake. Sema Mungu awabariki watumishi. Basi bila kuponda muda, tutaenda kufungua Biblia zetu pale ambapo alipotoa tangulizi kwa ile Injili iliyoandikwa na Luka Mtakatifu sura yake ile ya 8 na mstari wake wa 30 kwa 32. Tunasoma hapo 8:30 kwa 32. Nasoma. Yesu akawauliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, muumba wa mbingu na nchi ni wewe. Tunasema asante kwa kupata kibali kuwa mbele za uso wako. Basi bariki neno, bariki sote tutakaolipokea neno, lipate nafasi katika mioyo yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuongelee kuhusu hiyo swali ambayo Yesu alienda kuuliza huyu mgonjwa aliyemfikia karibu yake. Kibiblia au kikawaida, mwanadamu kwa kujulikana wanaenda kuchukua utaratibu wa majina. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, katika uumbaji Mungu alimuumba mwanadamu na akampa msaidizi. Alipowatengeneza, Mungu alimleta Adamu akamuuliza, huyu ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana jina ni kitambulisho ambacho kinaenda kuwekwa, kupewa mtu kwa ajili ya kujulikana na wengine, au kionesheo cha mtu ajulikane kwa wengine. Basi Yesu alipokuwa katika safari zake alienda kukumbana na mgonjwa ambaye alikuwa muda wa kutosha anahangaika kwa magonjwa ya mapepo. Na Yesu akashuka pwani, akateremka akitembea, akimuona ule mtu kwenye mlima akamwangalia. Na ili awatambue alienda kumuuliza, jina lako nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akamkaribia akimkazia macho, akamuuliza, jina lako nani? Wakajibu, jina langu ni Jeshi. Jina langu ni Jeshi. Kama vile tunaweza kuulizana na sisi hapa, jina lako nani? Mwingine atajibu jina langu mimi ni Kashindi. Mwingine anajibu jina langu ni Sofia. Mwingine anasema jina langu ni Sikitu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ile pepo ikaenda kumjibu kwamba jina langu ni Jeshi, kwa sababu kazi yake ni kwenda na zuru watu, kwenda na zuru watu, ni jeshi la shetani kwa ajili ya kuzuru wanadamu. Sasa leo, kwa nini Mungu atupe hili neno ili tupate kuliongelea siku ya leo? Unajua Mungu kama aishivyo alienda kutazama wanadamu katika Marekani akiwachunguza, akasema mpaka muongelee kwa ajili ya neno hili. Nikashukuru hata waimbaji pamoja na mwimbishaji akaenda kuleta wimbo hapa kumwisho, anawaambia tuwe pamoja kwa umoja, na baada mkishakuwa umoja mutazame bendera ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatumia kwa kusema, lakini kwa wimbo nyie mnajua mlivyoimba. Mwisha sahau. Mlisha sahau, si mnatoka kuimba sasa hivi? Pamoja mliimba mkilugha, lakini maana yake kwa Kiswahili nasema watu kuwa pamoja kwa umoja. Watoto wa Israeli walikuwa pamoja kwa umoja. Baada ya kuwa pamoja, ndipo akatazama bendera ya Bwana ya ushindi imesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hatuko pamoja, msafara wetu utaendelea. Kama hatuko pamoja, Ukristo wetu utasimama. Na ndio maana nilipokuwa nikitafuta Mungu niwapelekee chakula gani? Akasema waulize kila mmoja jina lake ni nani. Ina maana bado hatujajua majina yetu sisi Wakristo. Maana kwa mwanzo Wakristo wote walikuwa wakiitwa jina moja tu, watu wa mji huu. Ukisoma kwenye Warumi, watu wa mji huu. Ina maana hawakujulikana jina. Walikuwa wanatafutiwa jina. Kwetu Afrika tulikuwa na sehemu ambayo ilikuwa inatengwa kwa ajili, walikuwa wanaitwa kuwafuata. Na wengine wanakuwa makambi sijui wale wakubwa wakubwa wanajua hiyo. Unaenda kuwafuata. Wadominere nao wakaiga ule mfano, nao wakajenga mambo yao. Wakasema unaenda wapi? BS. Unaenda kwa Dominere. Bwana tusaidie sana. Walitamani kutenganisha mataifa na Wakristo wale wenye kumjali Mungu, na ndio maana walianza kujitenga vile. Sasa kwa siku ya leo tunaulizwa jina lako nani? Au labda tungali na sisi majeshi katika mapepo hili, tunaambatana na jina hilo au tumekataa jina hilo? Au walijitapa ni majeshi. Biblia inasema kwamba maana mapepo wengi walikuwa na muingia, na ndio maana walijiita jina jeshi. Sasa na sisi tutajiita jeshi. Tunaitwa jina gani? Wakristo wasiojua majina yao. Sisi ni Wakristo kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hatuna uoga kusema hivyo. Haleluya. Haleluya. Sisi ni Wakristo, tunaitwa Wakristo kwa sababu tulimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana anasema kwamba aaminie na abatizwe. Na ulipoamini ulikubali kubatizwa ukaambatana na Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini cha ajabu tumekuwa na matatizo ya kutokutambua majina yetu, na ndio maana tunajivuruga ovyo. Ndio maana tunaanza kukopi majina mengine, tunaanza kujipachika sasa pasipo kujua. Haleluya. Haleluya. Msiogope, naona wengine wanaanza kufunga uso, sijui kama tumekosea au tuache. Jina la Bwana libarikiwe. Kama tumekubali kuitwa Wakristo na tuambatane na Kristo, basi tufuate mfano wa Kristo. Lakini kama hatutaki hilo, tumekubali tunakatana na ile, tusijipatike majina ya Kristo na haitufanani. Maana mtu akishaitwa Mkristo, kila mmoja anaanza kumtazama mwenendo wake na hali yake, matendo yake yataenda namna gani. Lakini kwa leo tumebadilisha ile, tunaanza kujigeuza huku tunaitwa Wakristo kwa jina. Wanapotutazama, ukikosea kizi, iba keshi tu hao, iba menio, iye iba wa makanti wao, baombaji wao. Lengo la mtu kuambiliwa ndo wanani hao? Ndo Wakristo wao. Unaona hiyo sentence inasema maana mnaionaje? Hii inapendeza. Ni wanani? Ndo Wakristo wao. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Ina maana tunaitwa Wakristo lakini hatufanani na kuitwa Wakristo. Hebu tusome kwa haraka kwanza hapa. Tuangalie kitabu cha Mathayo 16 kwa 13. Mathayo 16 mstari wa 13. Soma tu baba kama unafahamu.
Tunasoma Mathayo 16 na mstari wake wangapi? Wa 5?
13 kwa 16.
13 kwa 16.
16, 13, 13 kwa 16.
Tunasoma
Lakini sisi tunakuwa na maneno ya kubomoa, ya kuharibu, ya kutenganisha, ndio tunajala Ukristo wetu kwa.
Tusome Wagalatia 5 19 inasema hivi hadi 21.
Kwenye 30 na Mwanzo 32 na ninaenda kumaliza.
Mwanzo 32:27 kwa ngapi?
Kwa 28.
Tunasoma Mwanzo 32:27 inasema
Hilo hilo tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kwamba ujumbe umekuja kwetu kusema tubadilike majina. Tubadilishe. Tumeenda kuongea mambo mengi. Sina haja ya kwenda kusumbua maana muda wetu umeenda. Tumejifunza siku ya leo kwa ajili ya jina lako. Swali ambao Yesu alienda kuniuliza. Ndio neno tumejifunza siku ya leo. Tumeenda kuona jinsi wenzetu walivyokuwa wakiitwa majina hapo mwanzoni, na walipobadili majina yao wakaenda kuitwa Wakristo. Mtu akiitwa Mkristo, hilo jina linakuja kwa sababu ya kujiunga na Kristo au kukubaliana na Kristo, na wewe unabadilishwa kuitwa Mkristo. Na tumeenda kuona kwamba tumekwisha kuvaa majina mengine tofauti na ile ambayo tulienda kukubaliana nayo. Tulienda kutangaza wazi kwamba nimeamini, na baada ya kuamini tukabatizwa, ukaitwa Mkristo, umeokoka. Lakini bado tungali naenda tunajiiga majina mengine ya kimataifa ya ulimwengu, majina ya dunia ndio tunajivalisha. Kristo wetu hajashindwa na lolote. Anasema njooni wenye kuwa na mizigo mizito nami nitawapumzisha. Ukiwa na shida yoyote, kaa kwenye magoti, mlilie Mungu, ataitatua. Haleluya. Maana tunaye Baba mshindaji wa yote. Na tumeenda kuona wenzetu waliobadilisha majina, kama vile Yakobo alienda kubadilisha jina lake. Akaambiwa hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli, kwa sababu umekutana na Mungu, umeshindana na Mungu. Akapewa jina la Israeli. Yawezekana na wewe jina lako litakupa baraka. Jina la Kristo linaweza, lina baraka, lina mamlaka. Ni jina tukufu, jina lenye uwezo. Na unapokubaliana na jina hilo, linakuwa naleta shangwe na baraka tele kwako. Kwa hiyo naenda kufunga nikimalizia na andiko hili la Mathayo 25 kwa 31 kwa 32, ninasoma hapo kwa haraka. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kumalizia na andiko nimesema ni Mathayo 25:31 kwa 32. Ya kwamba Yesu atakapokuja atakuja na malaika zake. Anasema na mataifa wote watamzunguka. Yawezekana na mimi na wewe tutabahatika pale. Sasa anaanza kubagua. Ukienda kusoma hilo andiko utaenda kukuta mambo yalivyo. Na baada ya hapo aliwaweka majina kwenye vipaji vya nyuso zao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Itakuwa ole. Hapo kuna baridi leo. Tuko navumilia baridi. Kesho huyo mtu wa kubaguliwa. Unaambiwa wewe ni mbuzi, uende kule. Nahitaji huyu kondoo asogee hapo. Kwa sababu ya jina ulilolibadili ukajitwika, mimi nitakuwa naitwa mchawi, mimi nitakuwa naitwa sijui malaya, mimi nitakuwa naitwa sijui mzushi. Unajibandika lile jina na lile jina litakufuata vile vile. Na yeye atakuangalia sema, haufanani na mimi. Wende pale, wewe ni mbuzi. Huyu hapa kondoo. Unakuwa unajibandika jina la uchonganishi au la uzushi, la kutenganisha, kubomoa.
Naye atakuangalia tu. Baadaye anakuambia sikujui. Ni ole sana kubaguliwa na kukataliwa na Bwana. Nisikusumbue. Ni neno ndogo ambao Mungu alitamani tuzungumze kwa mchana wa leo. Na Mungu atubariki. Amen.
Ni nani? Pahali pa kujiita ya kwamba mimi ni fulani, unajiita ya kwamba wewe una Bwana. Kipindi ulikuwa mbwana katika Bwana. Sasa utaeleweka kweli? Tunaenda kuomba kwa isimame tena tupatie wimbo moja. Kuna wimbo ni ipo. Basi tunaomba umrazi kwanza kidogo. Tunaomba wagonjwa kama wapo wasimame kwanza, tuwaombee kidogo. Wadhaifu wa mili kama wapo tuwaombee. Yapita
Ponyeshe moyo Yesu wa
wa upendo.
jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina jema, Yesu wa upendo. Yawezekana ukashindwa hata kusimama mahali ulipo, waweza kunyoosha mkono tu tukiomba Mungu. Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumesimama mbele zako katika saa hizi kwa kukuletea hao wanako wanakuwa mahali hapa kwa ajili ya madhaifu wanayo, madhaifu ya mili.
Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba yangu Kristo, ulipokuwa katika ulimwengu huu, ulipoenda kutangaza makuu na injili yako, ulitangaza katika ufalme wa mbinguni na ukaenda kutangaza kupitia magonjwa pia.
Tazama, kila usiku na mchana hawajisikie kama vile ilivyo kawaida yao. Magonjwa na shida mbalimbali zinawakumba, mili wanaisikia inauma, mara kichwa kuuma, mara kusikia mwili kuregea, mara kusikia tumbo inauma, mara kusikia mgongo inauma, mara kusikia maumivu ya maunganio ya mwili wote mzima, mara kusikia mahali popote sawa.
Nami siku ya leo, e Mtakatifu, ninawasogeza wagonjwa mikononi mwako, wewe uliye na uwezo na mamlaka. Baba, unawaona wagonjwa mahali hapa, wenye kufungwa na Ibilisi, wenye kufungwa na mashetani, wenye kufungwa na wachawi walozi.
Basi Mungu, ninaomba ya kwamba ulisema ya kwamba acheni waje kwangu wanaokuwa na mizigo mbalimbali, nami nitawasaidia kwa njia zote.
Nimetangaza ufungulivu wao kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neno tukabidhi magonjwa yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Magonjwa utoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa utoke.
Tunaomba ya kwamba magonjwa itoweke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasema ya kwamba magonjwa magonjwa ipone katika jina la Yesu.
Baba, onekana Bwana mkono wako upate kuwagusa, hata mkono wako uwaguse kila mmoja.
Magonjwa ya ibilisi toke katika jina la Yesu.
Yesu, tenda muujiza Bwana, ili wazidi kutangaza makuu yako, uwafungue mfalme, uwape uhuru na uponyaji wa kweli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Magonjwa
Nina matumaini kwamba Bwana, hakuna ajili ya kuja kwako akarudi vile vile. Hata mkono wako upate kuwagusa wote, maana mkono wako haujawa mfupi ili ushindwe kuwagusa na kuwaponya.
najua ya kwamba utaponya, najua ya kwamba utawasaidia
Ulimwengu mzima uwakumbuke, hata wale kwa hospitali Bwana, uwape muujiza pia, waone mkono wako, waone utukufu wako, watangaze makuu yako kwa mataifa yote, ya kwamba Bwana ameniponya, kama vile Bartimayo aliposimama akirukaruka akatangaza ukuu wako Bwana.
utawasaidia katika njia zote, utawaponya katika mili na roho na mwili na damu.
Oh Yesu, hakika Yesu pendeza.
Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza yote.
Asante Jehova kwa sababu mwakilishi ni mimi, mtendaji ni wewe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba na kuamini.
Kwa jina la Amen.
Amen.
Mavuno yataisha kabisa baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na tutasikia Injili. Tutakusanyanga furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza, aliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Watakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti yangu kumushangilia Mwokozi, watakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani, bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Oh, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Karibu ndugu.
Mbaka twanja nobe natalutwa welela nobe si eta ino tolishibwa nusuku nabwe mikulu twaona etoyenge mitu mitema mbutubula mwe Kristo twabwelwa twatubalisha machina na tubuchima machina wene na losho atulesha ino nusuku nabwe mikulu tumuno mkereche inge ino ekana na ino mbaka lungu lusuku a pati tulesha inge ino ekana na ino shi ita tushile mjanya miyumboka bola majani male manga mkingira maja batu amu ite sitote ite tolotolo kila lusuku omumu na majali na batu amunyata mbyombo bimo byalongo na wanadamu shita tumuna wabe na mikulu uwe dereva wetu, yani uwe mbele na betu tukunyuma nobe tumuna bibo jina la Yesu, amen.